Lakini pia mtu ambaye nimekuwa nikidream kuwa kama yeye miaka yote ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Godwin Gondwe.
Mm. Mm.
Yes, yule nikiwa shule ya msingi tunamsikia katika RFA huko anatangaza, na kwa ninasema sasa nikikuwa nitakuwa kama huyu bwana.
Mm.
Ndoto yangu ya kuwa dereva wa malori nikaiacha. Maana unapokuwa mdogo unakuwa na ndoto zako. Kila mmoja alikuwa na ndoto
Eh.
Zinakuwa nyingi.
zake akiwa mdogo.
Eh.
Ah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na yeah.
Kama hujalogwa. Ulikuwa kama
Yaani kwa nikiona mtu anaendesha semi trailer anasema hii ndo kazi sasa. Unajua zile amekuja Godwin Gondwe amevuma vuma pale, nikasema ah, mbona huyu, yes, nikasema huyu bwana mbona kama
Ah. Ukabadilisha mwelekeo, upepo na
Mwaka anaweza hiyo.
yeah, anafanya vizuri.
uelewa.
Na niliwahi kumtafuta nikiwa form 1.
Eh.
Eh,
Nikamwambia mimi bro, aliitwa getini kaja.
Eh.
Kuna mtoto mwanafunzi anakuhitaji.
eh,
Sasa sina appointment.
eh.
Lakini akatoka nje.
Eh.
Sasa hii muisikize vizuri.
Eh.
Mm,
Akatoka nje akanisikiza nimevaa uniform zangu, nikamwambia bro, mimi napenda kutangaza. Akaniambia unasoma na nini? Nikamwambia niko form 1. Akasema sasa safi sana, naona hata sauti unayo. Sasa maliza shule, alafu baada ya hapo tutawasiliana, utakuja.
Mm.
eh,
2001 hiyo.
Eh, kaka.
2001 sana.
Na umekula chumvi?
2001 hiyo unajua.
Eh.
Basi baada ya pale kweli nikawa nimeendelea na hiyo ndoto. Siku moja amekuja hapa kwenye kipindi nikamwahi pale reception, nikamwambia bro, unakumbuka mwaka fulani kuna mtoto alikufuata ITV hivi hivi hivi? Akasema eh. Nikamwambia huyo mtoto ni mimi. Akasema ah, ni wewe nani?
We chuma.
Ikabidi tukapiga picha pale tukachukua contact, kwa hiyo tunawasiliana mpaka leo. Kwa hiyo mimi mara kwanza mliniambia siri ni nini, nikasema interaction na fans.
Au sio?
Simdharau mtu yoyote kwa sababu Godwin Gondwe hakunidharau.
Mm.
Unajua zile getini unaitwa na mtu afu hana appointment, lakini umetoka ukaenda kumsikiliza. Kwa hiyo hiyo ni siri pia kwamba mimi naheshimu kila mtu, maana ana nguvu yake katika jamii.
Au sio?
mm.
Mm.
Teresia.